Kwa majina mimi naitwa Gabriel John, ni mkurugenzi wa shirika linaloitwa Paralegal Primary Justice.
Hamasa kwamba kulikuwa kuna ushindani mkubwa kati ya vyama vya siasa. Sasa ukikosekana huo ushindani kwa watu ambao wameshazoea kuona chaguzi za vyama vingi, nyie mtakuwa ni mashahidi.
Sisi ofisi zetu zipo Kyela, tuko Mbeya, lakini pia ni mimi ni mratibu kwa nyanda za juu kusini kupitia THRDC.
Tarehe 24 tunaweza kujikuta watu watakaokwenda kupiga kura watakuwa ni wachache sana. Ili tusifikie huko, ushauri wangu ni kwamba bado muda unaturuhusu.
Kupitia mafunzo kwanza, imekuwa surprise kwa sisi ambao ni wanachama wa THRDC kwa sababu tulikuwa hatujaamini na hatukuwahi kufikiria kwamba wanaweza kaleta mafunzo ya namna hii.
Sheria hizi kanuni tumezitengeneza wenyewe, uchaguzi ni wa kwetu wenyewe kama Tanzania, serikali ni ya kwetu wenyewe, vyama vya siasa ni vya kwetu wenyewe, tumezisajili wenyewe, sheria ya nchi ndio katiba imeruhusu, ni ndugu zetu, ni wenzetu.
Imeonyesha ni kwa kiasi gani namna ambavyo wanajaribu kupambana au kuhangaika kuhakikisha ni watu huduma wa msaada wa masuala ya haki za binadamu wanaweza wakawa salama wakati wote, na wakati huo tena wanaweza wakaweza kusaidia wengine kwa kiasi fulani.
Mimi nadhani watu wakae meza ya pamoja. Siasa inakwenda katika mifumo kwa njia mbili. Siasa inakwenda katika njia ya sheria na mifumo, lakini pia katika njia ya majadiliano. Kwa hiyo majadiliano, discussions, talking, meza ya pamoja ndio utibu matatizo mengi ya kisiasa duniani kote.
Mimi kuhusu mafunzo ambayo yanafanyika sasa hivi, kwa kiasi fulani mimi naweza kunasemaga kila siku kwamba mara zote huwa watu ambao tunahudumia sisi katika masuala ya haki za binadamu ni sio mara nyingi sana wanaamini kwamba sisi tuko kwa ajili yao, mpaka pale labda huenda labda akituona kwenye mambo fulani ambayo yanaonekana moja kwa moja, hasa kwenye hili swala.
Kwa mimi nashauri wakutane, TAMISEMI, Waziri Jafo, Waziri Mkuu pamoja na vyama vya upinzani walitatue hilo tatizo la wao kulalamika kwamba watu wao wameibiwa. Wale watu wao ambao wameibiwa warudishwe. Hiyo 25% irudishwe yote kama ilivyo. Hizi kanuni zisiwe na vikwazo, kwa sababu mtu anayetakiwa kuwa mgombea, kuwa kiongozi, hatakiwi awekewe masharti ambayo yatamnyima ile haki yake ya kuchaguliwa au kuchaguliwa.
Na kwa tuongezea zaidi kipengele cha masuala ya kutoa huduma ya kwanza kwa watu ambao wanapata matatizo.
Kwa hiyo tusiweke mazingira magumu na makomo yakawa magumu kiasi kwamba watu wakashindwa kukidhi vigezo. Mimi nadhani vigezo vyote, mtu awe Mtanzania, anajua kusoma na kuandika, hiyo ndio kigezo cha mtu kuchaguliwa.
Tuachane na kwamba ni kwa ajili ya ofisi tu, kwa sababu hili ni jambo ambalo tunaenda linaenda hadi nje, hata tukiwakuta watu wengine ambao wana matatizo ya namna hiyo.
Sasa hivyo tusiweke vigezo vingine ambavyo mtu hana mali, sio anafanya kazi gani, sijui nini, amekosea kuandika, tukamuengua mtu.
Ukiachana vile mkurugenzi wa mratibu wa mtandao amezungumzia zaidi masuala tuko kazini au tuko ofisini na vitu kama hiyo.
Pengine hiyo ilikuwa ni choice ya wananchi.
Na imani kabisa itatuongezea ile kuaminika zaidi kwa jamii kwamba kumbe sisi ni watu ambao tunajali zaidi maisha ya wengine.
Kwa hiyo tuwahakikishie wananchi watu ambao wao ndio wataamua, wachague CCM yote, wachague ACT yote. Hiyo ni jukumu la Watanzania.
Nadhani hiyo ni jambo ambalo nadhani haya mafunzo yanaweza kutusaidia zaidi kutuongezea hiyo kule kuaminika kwa jamii na vitu kama hivyo.
Tusiwaamulie wananchi viongozi katika njia ya mchakato wa uteuzi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba watu wakae, wajadiliane, watengeneze meza pamoja, iundwe
Mara kadhaa kumekuwa kukitokeza majanga, lakini huduma hizi za dharura kwa ajili ya kuweza kudhibiti majanga kama yale imekuwa ni changamoto.
kamati ya pamoja inayohusisha vyama vya siasa, viongozi wa dini, taasisi mbalimbali, asasi za kiraia, wote kwa pamoja wakae chini, wajadili, waone namna ya kutatua hili tatizo ili katazo la
Una maoni gani kuhusiana na hilo kwa serikali?
Sasa hii ilikuwa changamoto.
kushiriki vyama vya upinzani liweze kutenguliwa tarehe 24, wote kwa pamoja waweze kushiriki.
Alafu kwanza kabisa mimi naweza kusema kwamba peke yangu mimi ambaye nimepata mafunzo haya siwezi kutosha. Na ni jukumu langu sasa hivi kwenda kuweza kutrain wengine kule na kwenda kuanzia hasa timu yangu pale ofisini na wengine.
Sawa. Leo
Kwenye majanga ya moto imekuwa ni changamoto kubwa, na sio majirani wengi tumewashuhudia wanapata matatizo kama hayo.
sawa sawa, mara nyingi
Angalia hata vile Morogoro jinsi ilivyokuwa limetokea, watu eti mtu anamwagia mchanga, tumemsikia pale, kumbe uzuri wake anatakiwa mtu labda akipatwa na janga hilo anatakiwa amwagiwe maji kwa ajili ya kupoza kwanza kidonda, moto, alafu ifuate huduma nyingine, kwa mfano ya matibabu ili aweze kupona kile kidonda. Sisi tulikuwa hatujui, na sasa hivi tunaanza kujua sasa hivi. Kwa naamini kabisa nitaweza kuwa msaada mkubwa sana kwa wengine ambao watapata majanga, hasa watakuwa karibu na mimi au nikibahatika kuyaona kwa kuyawahi kwa wakati au ikatokea karibu na mimi. Lakini pia najaribu kufikiri kwamba na mimi naenda kuongeza timu ili niweze kufundisha wengine, kwa sababu wengine hawajabahatika, kama sasa timu yangu pale ofisini hawajabahatika kupata mafunzo ya namna hii.
Ni mwendelezo wa semina zetu. Tumekuwa tukitoa mafunzo ya usalama, mafunzo ya kutathmini changamoto za kiusalama wanapokuwa wanatangaza watetezi vijijini, mashahidi duniani kote, tunatumia kutoa watetezi wa haki za binadamu wanakumbwa na matukio mbalimbali ya mashambulizi, usalama wao katika taarifa, usalama wao katika maisha yao nyumbani, ofisini.
Kwa nataka nikaongeza timu tuweze kuwa msaada kwa jamii, kama nilivyoongea kwamba hii ni itatuongezea zaidi kuaminika kwa jamii kwamba sisi tunajali zaidi haki za binadamu, sasa uhai wa wengine.